Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Hongera sana, umependeza bwana.
Asante, asante, nashukuru sana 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 sana.
Tokea umepatana na Diamond, tuambie mahusiano yako sasa hivi na yeye yakoje?
Yako okay, nashukuru Mwenyezi Mungu anaenda fresh kama mlivyoona mpaka nimehudhuria. Nadhani kuna shughuli nyingi mlikuwa mjaniona. Ukiona basi kitu kama hicho Joshua una mfano mzuri ambao uko kwenye mwelekeo gani.
Wakati unakutana na kadi ya mwanao anakualika, ulijisikiaje?
Nimejisikia furaha, nijiona kama nazaliwa upya. Nimefurahi. Nimejisikia nafsi yangu iko okay.
Vipi kuhusiana na afya yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kidogo mpaka unavyoonekea hivi mwelekeo ulivyoniona, Mungu mkubwa kusema kweli.
Safari ya India iko bado ulienda?
Mimi baada ya muda kidogo tulipata tu ziada mwenyewe kunipa support hapa hapa na mwanangu ambaye alitokea Ulaya ziada alikuja naye akanipa support. Kusema kweli nashukuru maendeleo yanakuwa mazuri. Yeah.
Naona umeongozana na mama, ni mkeo.
Yeah, wife. Yeah.
Mama Diamond pia juzi kati tunaona alitupostia pia cheti cha ndoa. Ulipokeaje kama mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Ni kitu cha kawaida. Kwanza mimi nimeshukuru sana kuliko angekaa tu hivi hivi Waswahili wangeanza kusema mtu mzima anafunuliwa na watoto nini nini. Kwanza akapata mtu mwenzie, imetokea heshima nzuri, ni kitu ambacho cha kheri. Mwenyezi Mungu tuatilie baraka. Kama kuna uwezekano apate hata star mwingine, sio mbaya. Yeah.
Na vipi kuhusiana na wewe, ni ndoa au tunaishi naye?
Mimi wewe mke wangu kabisa. Yeah.
Chochote ambacho unatamani kumwambia Mama Diamond sasa hivi kwa siku yake ya leo kubwa?
Mimi leo tu naomba tu Mwenyezi Mungu ampe afya njema, aendelee tu na maisha yake, au take care. Basi, hamna.
Asante sana kwa muda wako.